Sasa Ngara huku nina asilimia 85. Naambiwa mpaka kufikia leo tulipo upatikanaji ni asilimia 63.7. Kwa hiyo kuna kijiasilimia hapo nadaiwa kufikisha 85. Lakini kwa mipango iliyopo kuna miradi ambayo sasa hivi iko kwenye mpangilio, na miradi hii itakapokamilika tutafika Ngara kwa asilimia 80.6. Sasa labda niseme kidogo ni miradi gani. Wananiambia kwa wilaya ya Ngara, jitihada za kutatua tatizo la maji katika wilaya ya Ngara haliwezi kuisha kwa kununua na kufunga. Kule nyuma kulikuwa kuna mota imeungua, na huko nyuma ikatoka ahadi ya hiyo mota kununuliwa na marehemu mpenzi wetu rais wetu John Pombe Magufuli. Imenunuliwa na imefungwa na inatumika, lakini bado tatizo lipo. Na kwa maana hiyo ndio maana mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imetenga kiasi cha fedha milioni 793 na fedha nyingine juu kwa ajili ya kuchimba kisima kirefu sana, kujenga mtandao wa mabomba na kukarabati miundombinu ya maji katika mji wa Ngara. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 100 kimeshatolewa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kwa ajili ya uchimbaji wa kisima hicho, na shughuli ya uchimbaji wa kisima inaendelea. Sasa nitamtaka waziri aje akague kama kweli pesa iliyokuja inafanya kazi iliyokusudiwa. Aje akague kabla hatukutoa fedha nyingine. Baada ya kukamilika mradi utafaisha wakazi wapatao 36,699 waishio Ngara mjini. Ninatambua kwamba hali ya upatikanaji wa maji Ngara kama ilivyosema ni asilimia 63, lakini tukimaliza mradi huu tutakwenda asilimia 86. Lakini watie moyo kwamba naendelea kuhangaika kutafuta fedha za maji ili kukamilisha asilimia 85. Lakini najua pia kwamba Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Bukoba BUWASA iliingia mkataba na mtaalamu mshauri wa Don Consult kwa ajili ya kusanifu mradi wa maji utakaoondoa tatizo la upatikanaji wa maji katika mji wa Ngara na vijiji 7 vya jirani ambavyo ni kijiji Murukulazo, sijui nasema vizuri, Nyakiziba, Kumutana, Mayenzi, Buhororo na Mukirehe. Vijiji vyote hivi mpango uliokuwepo vitakwenda kupata maji pamoja na mji wa Ngara. Usanifu umekamilika na hatua ya kumpata mkandarasi wa kujenga mradi huo uko kwenye hatua za wizara. Vile vile kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga kiasi cha
fedha bilioni 2 milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini, ambapo hadi sasa kiasi cha bilioni 745 kimeshatolewa kwa wakati wa usambazaji wa maji safi na salama na usafi wa mazingira wilayani Ngara kupitia RUWASA. Hali ya upatikanaji huduma ya Ngara kama nilivyosema, kwa hiyo mpaka Juni mwaka huu, kesho kutwa, upatikanaji utapanda mpaka asilimia 76.4. Lakini nitamtaka waziri wa maji na timu yake waje wahakikishe haya kweli yanatokea. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, kuhusu suala la wafanyabiashara kununuliwa mazao yao yakiwa bado kuvunwa au kununua butara kama inavyojulikana huku Kagera, kuna mambo mengi kwenye mambo haya, na ukute kama viongozi wa ushirika, viongozi wa maeneo wangesimama kweli kweli kutetea wakulima, haya yasingetokea. Ukute kwenye hayo mabutara na mambo mengine, viongozi wenyewe ndio mabutara wenyewe, kwa sababu kama sio wao wangesimamia haya yasingetokea, wangewasimamia wakulima. Kwa kama alivyosema waziri wangu, Tutaleta ile timu yetu inayopitia vyama vya ushirika, waje waangalie kilichopo huku ni kitu gani, tatizo gani, tuweze kuliondosha na watu wauze mazao yao, warudishe nguvu yao, warudishe jasho lao lililotoka katika kulima hivi. Lakini imesemwa hapa kwamba kuna watu wanajivisha kilemba cha uwekezaji na kwenda kuwanyonya wakulima. Nataka niwaahidi ndugu zangu, kuna wawekezaji wa kikweli kweli ambao wanataka sana kuja kushirikiana aidha na vyama vya ushirika au taasisi zote zitakazoundwa katika maeneo yenu, watoe huduma zote za kilimo na wana soko lote la mazao yatakayolimwa. Kwa hiyo tunahangaika, tunawatafuta na tukiwapata tutawaunganisha na uongozi wa maeneo yenu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi. Niwaombe tutakaowapata wale ambao serikali tunaamini hawa wataleta matunda kwa wananchi, muwapokee, mufanye nao na msiwakatishe tamaa. Kuna mtindo tunapoleta watu kama hao, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, wanazungushwa mpaka wanakata tamaa, wanaondoka bila walichojia kufanikiwa. Kwa hiyo niombe sana, tutawaleta, mshirikiane nao ili mkulima apate na anaekeza pesa yake apate. Natambua kwamba operations zimekuwa zikifanyika au zikifanywa na halmashauri na pia chama cha ushirika wa Ngara, Ngara Farmers, kwa ajili ya kuwabaini wakulima wanaouza kahawa kabla ya mavuno na pia kuwabaini walanguzi wanaonunua kahawa kwa bei ndogo. Lakini kama operation hizi zingekuwa zinafanywa kihalali, saizi ningeshabaini na hili tatizo lingeshakomeshwa. Kwa hiyo niombe kila mtu asimame nafasi yake ili hii kazi ifanywe kwa vizuri. Natambua pia kwamba ushirika wa Ngara Farmers unatarajia kutenga bajeti ya milioni 100 kuwakopesha wakulima kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakidhi mahitaji yao na kuwafanya wasiuze kahawa kabla ya muda wa mavuno kufika. Na kwa kupitia maafisa ugani, serikali itaendelea kuwabaini. Mimi nitoe tahadhari tu, lakini nikuombe waziri hili ushirikiane na Wizara ya Kilimo, mje mlisimamie vyema. Mlisimamie vyema ili wote wafaidike, wakulima wafaidike, chama cha ushirika kipate, na anayekuja kuwekeza pesa apate, ili zile sadaka na zaka za Baba Askofu hapa zisikosekane. Kwa hiyo niombe sana hiyo kazi ifanywe. Lakini jingine alilozungumza Baba Askofu ni uchimbaji wa nickel, na kwamba basi mnyororo wote wa thamani ungefanywa hapa hapa. Lakini serikali tumeamua kwamba Ngara hapa nickel itachimbwa na itachimbwa kwa ubia baina ya serikali na yule mwekezaji atakayekuja. Tumeshafanya shirika moja ambalo serikali tumo, wao wamo. Tutahakikisha uchimbaji ule unawafaidisha wananchi wa Ngara, lakini kwenye uchenjuaji, uwekaji wa thamani, kuweka ule mnyororo wa thamani, hiyo kazi itafanywa kwenye mitambo itakayowekezwa pale Buzwagi. Na tumeamua Buzwagi kwa sababu ardhi pale ipo tayari, huduma nyingine zote zinazotakiwa ziko pale tayari. Kinachotakiwa ni kuwekwa tu kwa mtambo ili nikeli yetu iende ikatiwe thamani kabla ya kuuzwa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo na kuepusha gharama kubwa ambayo tungejenga mtambo mwingine huku kwenye eneo ambako nikeli inachimbwa. Kwa hiyo Baba Askofu, kwenye hili serikali tumejipanga hivyo. Ngoja tuone linavyokwenda, tukiona vipi vipi basi maendeleo. Wameshajulikana kina nani wako hapo, nani wanastahili kulipwa fidia hapo. Mkiruhusu watu wengine kuweka pale, kule mara wanaita tegesha, mkiruhusu tegesha ziwekwe pale, mnajichelewesha wenyewe kwenye maendeleo haya. Mara kule tunazungumza, huu ni mwaka sijui wa 8, mradi unataka kupanuliwa, haiwezekani. Kuna tegesha nyingi zimewekwa, kila tukilipa fidia kuna wengine wanachipuka. Sasa hivi kuna watu 6,500 nadhani Kati ya hao wanataka kupigana mpaka tulipo ndio tuondoke. Sasa haya mambo ya kukiuka sheria na kufanya ubabe unachelewesha maendeleo. Kwa maana hiyo kule kazi haifanyiki. Mwaka wa 8 huu hakuna kinachoendelea. Mtu wa kawaida tu hana uthubutu wa kutoka anakotoka aje ategeshe pahali kwa kujua kwamba hapa kuna mradi na nitakuja kulipwa.